Lakini kwa sababu umegusia swala la wasaliti 19, nieleze madhara ya kuendelea kuwepo kwao bungeni. Kwa kanuni za bunge letu, kamati za usimamizi wa serikali, oversight committees, iwe ni kamati ya hesabu za serikali, iwe ni kamati ya hesabu za serikali za mitaa na kamati nyingine zenye sura ya kiusimamizi, lakini hasa hizi mbili zinatakiwa ziongozwe na mbunge wa upinzani. Uamuzi wa kusema hizi kamati ziongozwe na mbunge wa upinzani ni ili kamati hizi zisiwe upande wa wabunge wa serikali, ziibane serikali hatua kwa hatua. Sasa hizi kamati sasa hivi zinaongozwa na watu ambao sisi tumewafukuza wanachama wa chama, sio wanachama wa Chadema, hawawakilishi chama chochote cha siasa bungeni. Kwa hiyo sio wapinzani, hawawakilishi upinzani bungeni. Kwa maana yake ni nini? Kamati hizi kwa huu udhaifu wa kutoshughulikiwa kwa ripoti za CAG ya mwaka 2020-2021, kamati hizi, kamati ya PAC, kamati ya LAC, kamati hizi zinazoongozwa, zinaitwa zinaongozwa na wapinzani, zimeongozwa na wapinzani ambao hawajafanya kazi ya upinzani. Wamefanya kazi ya kulinda haya yanayoendelea. Kwa wakiendelea kuwa bungeni, maana yake ni nini? John, umesema kwa nini tusiliachie bunge? Kwa unataka Doto James aitwe na kamati ya hesabu za serikali kwamba wewe ulikuwa mlipaji mkuu wa serikali wakati mnaingia mkataba wa bilioni 503 zimezidi, wewe ulikuwa mlipaji mkuu wa serikali, alafu akae ahojiwe mwenyekiti wa hiyo kamati